We need you, Daddy. Yatosha. Tunataka mkono wako ule ulioongoza wana wa Israeli wakavuka. Tunataka sasa, maana yale yaliyotendeka Israeli na Misri yatendeke katika Tanzania. Yatosha. Ulipotoka katika Misri, hata Musa akasema, bila wewe siwezi kuongoza. Mkono wako wa kulinda mkono wako, watu wanauawa, tukikimbia wanatukamata, wanatuteka. Twende wapi? Tunataka wewe usimame mwenyewe. We need you, Daddy. Usifiche uso, unakuita. Ulizigawa bahari, najua hata sasa utatenda. Pasipo wewe hakuna chochote tunaweza kufanya. I need you, Daddy. You are very tight. Mtu akisimama front of us, nasema anatisha. Tukirudi wapi? Twende wapi? Where are you, Daddy? I need you now. I want to see you my Without you, Daddy, I can't do anything.
Shatoka kuishi.
Ufunike taifa letu, isimwagike damu. Mkutano wote wawe free, wafanye umwage damu ya Yesu kama ulivyowaambia wana wa Israeli, wamwage damu ya Yesu wakati hiyo njia walioiendea wewe ndio uliowanao, wewe ndio uliotoa wana wa Israeli wakainua vyombo vya siasa kwa Afrika taifa letu.
Ah, usipite mbele sasa, usipite mbele. Faza faza.
Uwe ngao, uwe mwongozo wao, asipatikane mtu yoyote kutekwa. Baba, simama wewe, mkono wangu wa kuume na unyoshe, uwe mtetezi. Asante Mungu wa Israeli. Thank you, dear Lord, thank you, Jesus, for receiving my prayer. Thank you.
Anashikiliwa na jeshi la polisi sasa. Ni rasmi anaenda kupelekwa baada ya kumaliza maombi yake. Maombi anakwenda anashikiliwa sasa rasmi, anashikiliwa rasmi na jeshi la polisi. Alizingirwa na askari wa kiume, kwa hiyo pengine walikuwa wanamsubiri askari wa kike ili aweze kuja kumwaresti. Ni rasmi sasa amekamatwa kama masihara hivi. Alikuwa kwenye maombi mazito sana. Askari wa kiume wakamzingira na
Walikuwa nini?
maombi.
Ah, maombi. Wenye imani sana wale.